Yoyote yule ambayo tunasema sio mpenzi wangu nikalala naye, siwezi nikasema kama fulani nikilala naye sio hivyo. Yoyote yule ambaye akitokea tumechangia kitanda na sio mpenzi wangu, hakuna kitu tunafanya.
Okay, inakuwaje? This is Drama TV. Kevo TZ Mr. Content does my name. Make sure una subscribe na kupita na kushare kuweza kupata all favorite update kwa channel yako pendwa Drama TV. Today nakusogezea bonge la update, nipo na BOBO GM, au sio bana? Here we go. Inakuwaje kaka?
Fresh kaka.
Fresh kabisa. Harakati za siku mzee wangu.
Namshukuru zinakaa.
Bana, tuseme kwamba drip ya leo kwanza mwelekeo ni wapi mtu?
Hapa nipo normal tu, nimekuja hapa nipo kwa kifaru.
Au sio? Hivi ni vitu vingapi ambavyo lazima Bobo atembee navyo popote pale? Vitano.
Vitano.
Gani vitano ambavyo ni lazima utembee navyo kwa siku?
Simu.
Okay.
Nahisi simu sana.
Simu sana. Vingine vyote kawaida.
Yaani naweza nikakosa kingine, nivae nguo na niwe na simu tu kwanza.
Na simu ni lazima iwe na nini?
Iwe na chaji na bando.
Iwe na charge.
Na bando.
Au sio? Uhakika. Kama hivyo. Hivi ikatokea kuna mtoko wote wa kutoka nje ya kempo alafu inatakiwa uwe na mtoto out naye, au sio bana? Hivi tukimtoa Bella Bella ambaye amesha kwenda Kenya, labda ni mwanamke gani ambaye ungependa kutoka naye wewe?
Kutoka naye.
Yaani kuna kamtoko fulani tu ka amazing alafu ni surprise fulani. Inatakiwa utoke na bonge la peace.
Nitaangalia huo muda wa kutoka naye, maana sina eti ule uhakika nitatoka na fulani.
Una uhakika utatoka fulani. Maana haupo kwenye mahusiano na mtu yoyote. Swali limekuja hivi, ikiwa kama ukamchukua Sabrina, ikiwa wote wamekosa,
Sabrina namchukuaje sasa?
unamchukuaje? Au sio? Maana
Namchukuaje yani? Yaani inakuaje mpaka nimchukue yeye?
waje?
Haiwezekani.
Maana ni kipindi cha nyuma kidogo, ni kama siku mbili tatu hivi, uliweza kutupostia na kusema kwamba arudi, nafasi yake bado ipo.
Nisema muombe msamaha.
Muombe msamaha. Sisi wakina nani?
Nyie ambao mnataka niwe naye.
Au sio? Hivi tukasema kwamba kiupande mwingine, kwenye upande wako wewe, watu wakisema kwamba Bella ni mpenzi wako, hivi una hicho kitu kinakaaje kwa?
Unajua watu wana react vibaya.
Okay.
Sawa. Nisema ule ni rafiki yangu.
Kabisa.
Lakini kwenye urafiki nyie hampo kabisa. Mpo yani mna tafsira nyingine, yani mna tafsiri vingine.
Okay.
Yani nyie hamtafsiri urafiki. Wakati mimi ndo nimesema ule ni rafiki yangu.
Kabisa.
Nimekuta mpaka watu wanasema eti ni msanii wangu. Unaona kitu kama hicho hakisound vizuri. Kwa sababu Bella mimi sio msanii wangu. Licha kwamba anaimba, sio msanii wangu.
Kabisa.
Yule ni msanii ambaye amekuja tufanye naye kazi.
Okay.
Sio mpenzi wangu, ni rafiki yangu. Sawa. Na ni urafiki wa kazi. Pengine asingekuwa msanii tusingekuwa marafiki kabisa. Sawa. Sasa ile inakuwa unakuta mtu anaanza kukwambia ni msanii mpaka watangazaji mnasema eti oh, msanii wake. Hiyo haiko poa.
Kabisa.
Mimi sijaongea hivyo. Ningekuwa eti nina msanii ningesema msanii wangu hivi na hivi na hivi, ningeongea. Lakini kitu ambacho mimi nachukia ni kile kitu ambacho mimi sijaongea, wewe unaenda ukiongea.
Ule rafiki
Yaani na unakifanya kimekuwa real kabisa.
kabisa.
Mimi sipendi hizo tabia.
Kabisa. Hivi ni kitu gani ambacho kina kudisappoint kwa presenters wa camp?
Kitu ambacho kinanidisappoint ni kuwa mipangilio yao inakuwa haina updating.
Okay.
Yaani mahost wale wale, yani vile ambavyo walikuwa wanafanya zamani ndo wanafanya mpaka sasa.
Okay.
So yani wajaribu kwenda na muda kidogo, wasiuache muda uende mbele.
Tunajirefresh.
Inatakiwa muwe mnajiupdate na muwe mnaangalia ma presenter wengine wanaendaje ili mpate kujiupdate.
Okay.
Msiwe tu yani presenter anaweza kukufuata na ajue information zako, hajafuatilia account zako, anafuatilia kitu chochote kuhusu wewe, lakini ameona tu leo nitaenda kufanya zangu interview na mtu fulani.
Kuja tu Nakuja from nowhere.
Akati hajui kama wiki hiyo uko kwenye situation gani, hajui uliongea nini, hajui mitandao yako iliongea nini.
Kweli.
Sasa ndo unakuta ni maswali pengine ambayo ushawahi kuulizwa huko yeye anakuuliza. Akati ushawahi kuongea kwenye TV zingine yakaisha, lakini yeye tena anakufanya kurudi kule unaanza mwanzo, unaona?
Kabisa.
Inakuwa ni kitu ambacho haiko poa.
Sio poa.
Nenda na ule muda ambao mtu upo kwenye situation gani, ndio unatakiwa uende na ile situation.
Kabisa.
Na ambacho kitakufanya wewe ukae kwenye ile situation ni ukuwa unafuatilia mitandao yake.
Kinakaa.
Sawa.
Okay, labda tuseme kiupande mwingine tukiachana Bella ni hivi ni mwanamke gani hapo kwetu kambini Nyarugusu unaweza kulala naye kitanda kimoja usiku kucha na usifanyie chochote kile? Yaani Usimguse, usifanye naye chochote kile kabisa.
Wapo wengi.
Wengi.
Yaani mtu kama sio mpenzi wangu naweza nikalala na wewe.
Usifanye chochote kile. Uhakika?
Ndio.
Hebu nitajie kama wawili tu.
Siwezi kumtaja, yani nikakwambia yoyote yule kwa sababu yani yoyote yule ambaye tunasema sio mpenzi wangu nikalala naye, siwezi nikasema kama fulani nikilala naye sio hivyo.
Kwa heshima. Okay.
Yoyote yule ambaye akitokea tumechangia kitanda na sio mpenzi wangu, hakuna kitu tunafanya.
Au sio? Bana, nimekupa ofa ya jezi. Alafu kwenye jezi kuna picha na jina la Nyago Man Bem the Boy. Au sio bana? Alafu nahitaji tushike picha. Hivi picha nitaipata kweli ama zawadi utaipokea?
Ndio.
Hivi inakuwaje watu wanaposema kwamba wewe na Nyago Man hampo sawa?
Wamesema, wanasema.
Okay.
Nyago
Upande wako una tafsiri gani?
tunaenda kwanza tuangalie ukweli, tuachane na upande wangu.
Kweli.
Nyago ashasema mimi na shida naye.
Hapana.
Mimi nishasema na shida Nyago.
Haiwezi.
Hiyo shida nyinyi mnaitoa wapi?
Ina maana kwa watu wanaposema hivyo, ina maana ni wale mashabiki zako. Na siku zote mtu waga anadili na akili za mashabiki zake, na mashabiki ni watu ambao wanajaji kitu ambacho hawajui mtu anafanya nini, kwa sababu hata mziki unaweza ukauandaa kipindi uliuandika shabiki ya kuwepo, lakini kipindi hata comment ni ma comment ambazo unaona kabisa huyu hapa angekuwepo angejua hapa ningepata shida gani na asingesema hivi. Because kipindi ambacho tunapouliza kitu kama hicho, na maanisha kwamba mashabiki zako wanapohitaji kujua kwamba wewe na Nyago Man mpaka sasa hivi hapa issue inaendaje ama mpango wako kwa sasa hivi upoje?
Yaani hakuna chochote kile ambacho kipo kati ya mimi na Nyago.
Okay.
Kwa sababu tupo vile vile ambavyo tulikuwa. Shida ni ile tu mimi nafanya mambo yangu na yeye anafanya mambo yake tu. Yaani kwa kusema eti marumbano nini nini, hakuna chochote kabisa.
Okay, ni kipande mwingine tuseme BOBO GM ni mtu ambaye waga mara nyingi yupo serious sana. Wakisema hivyo kwako inakuwa inaingiaje?
Mimi ni mwehu.
Kweli.
Yaani mimi ni mtani sana, nini na utani mpaka unapitiliza. Kwanza ambao wananijua wakisikia unaongea hivyo watakwambia huyu hamjui huyu mtu.
Au sio? Unamjui
Yaani mimi nataniaga mpaka navuka mipaka.
kabisa.
Yaani kama kuna mtu ambaye anataniaga vibaya ni mimi.
Ni wewe. Au sio?
Unaweza ukanichukia lakini mwisho utanipenda tu.
Kweli kabisa. Hivi kuna mtu yote ambaye anahitaji kutoka na wewe anasema kwamba bana bro, kesho mimi nahitaji tutembee wote. Hivi ni vitu vingapi lazima vivumilie kwako kwa sababu ndo hali yako?
Ndo utani sasa.
Utani.
Maana mimi afu kuna namna fulani nikiwa na watu yani naongeaga tu.
Okay. Ongea.
Yaani mimi ukiwa na mimi usinipeleke sehemu ambayo unaenda sehemu ambayo pengine kuna watu unawaheshimu sana.
Okay.
Yaani unaweza ukajikuta ni hicho kitu tukakivuruga ukajikuta ni nimemleta msela, lakini wakinielewa na wenyewe wanasema huyu so mweu, yani huyu ni anaishi sana kwenye utani.
Anaibika. Kabisa.
Ndio.
Hivi ni kitu gani ama ni kauli gani ambazo wasanii wa hapa kwetu Kambi Nyarugusu wakiziongea hadharani zaidi sana kwenye ma interviews, wewe unakuwa kama vile unaona kama bado wapo kwenye hali za zamani, wapo kwenye dunia zamani ya 2019 18?
Sijui kwa sababu mi so mfuatiliaji sana wa interview.
Kabisa.
Mi niseme tu kweli, kuangalia interview au kusikiliza interview inaomba sana.
Inaomba sana.
Yani mi yani huo muda ni afadhali nikasikiliza hata nyimbo za watu wengine kuliko kwenda ku nini interview, kwa sababu sidhani kama kwenye interview kuna kitu naweza nikafaidi kwa wasanii hapa kwetu, nikafaidi fulani akaongea hivi ile jambo hilo neno likanijenga.
Kabisa. Kabisa. Kweli.
Sidhani. Ndio maana nakuwa sio mpenzi sana wa kuangalia interview.
Kabisa.
Ndio.
Hivi ni kitu gani ambacho cha mwisho uliwahi kununua bei kubwa sana?
Mimi
Okay. Cha mwisho kabisa ambacho uliwahi kununua bei kubwa sana tena ukajuta?
kununua bei nafanyaga vitu vingi vya bei kubwa. Ila hakuna kitu ambacho nishai kununua kikazidi 150,000.
Kabisa. Okay,
Maana hapa ni kwenye laki kushuka mara nyingi yani.
laki kweli sana. Sio labda tuseme BOBO GM kwa sasa hivi mpango wako kuhusiana na magoma jipya, goma la mwaka ni Nyodo au vipi?
Kuna ngoma hapa nitakuja ku withdraw na Bella. Nahisi next week tunaweza kuingia shooting. Kuna nyimbo nyingi sana hapa kati, kuna nyimbo hata tatu ambazo ziko hapo.
Okay.
Kwa muda tu kitiki zote tunaachia, au zingine tunaweza tukaachia mwakani huko matarehe 5, tarehe mpaka tarehe 5 za mwezi wa kwanza.
Chia.
Kuna ngoma ambazo kunaweza ukawa hata ngoma mbili au zote tatu zikatoka kabisa.
Imeshakamilisha kabisa.
Ndio.
Kwa jinsi ulivyoona ulivyocheza na Disemba, labda mwaka ujao unaokuja mwaka 2026 Unajionaje kwa kuweza kufight zaidi sana mwaka huo kwa kuweza kuipeleka Bembe to the World mabegani kwako?
Unajua sisi wote ni wawakilishi, tumuombe Mungu, tumuombe Mungu atupe uzima kwa sababu support ndio inatufanya sisi wote tusikilike, sawa?
Kweli kabisa.
Kwa wasikilizaji ndio watakuwa na wanachuja hiki ni bora, hiki kinawakilisha ama hiki ni kibovu. Kwa hiyo tuseme tu sisi tutazidi kuandaa vitu vyetu.
Kweli.
Unajua sisi ni wapishi, walaji ndio wanajua hiki kina ladha nzuri au hakina ladha nzuri.
Okay.
Huyu ni mpishi mzuri wa kila muda au sio mpishi mzuri wa kila muda.
Kabisa.
So tuseme tu watu ambao wanatuangalia na wanatutazama na wanatufuatilia ndo watatupa matokeo tena ya mwaka kesho.
Kabisa.
Ndio.
Kwa mwaka kesho ni unyama sana.
Mwaka kesho yani ni lazima tutishe, kwani kwenye ile line up ile nataka ile kwenye ile top 5 nikae kwenye namba pale.
Okay. Namba fulani.
Kwenye namba fulani pale nifanye bidii mpaka nishike namba pale kwenye ile top 5.
Kabisa.
Ndio.
Au sio? Sio bana, hebu ongea na watu wako.
Watu wa Drama TV, hii ni TV yetu, tena TV pendwa kabisa ambayo inaleta update za hapa kwetu nyumbani Nyarugusu Checheni.
Okay.
Kwa hiyo huwezi ukakutana na matukio ya makere wapi, ni humu humu kati.
Nyarugusu.
Na watu ambao wananisikiliza, taarifa ni kwamba kuna kazi tutakuja kuachia hapa mimi na Bella, kuna remix ya Nyodo, kuna ngoma nimeimba na mshikaji mwingine, kwa kuna ngoma takriban 3 hivi.
Okay.
Zote hizo kwenye huu muda hapa tukija kuzidrop zote ni ngoma kali na zikubali, ziko vizuri.
Zita drop. Kabisa.
Najua wewe mwenyewe tu utakuja kuleta majibu yes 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 yes. Ambacho tutasubiria tu ni muda na nitawapa taarifa tunaanza na nani na tunamaliza na nani.
Au sio?
Wakishamalizika hao nakuja kuachia ngoma nyingine mpaka tarehe 15 za mwezi wa kwanza nitakuja kuwapa ngoma nyingine ya kwangu mwenyewe. So tuseme tu nawaheshimu sana.
Au sio?
Mwah.
Baraka sana mzee wangu. That's my name. Au sio bana? Beyond the camera, one of the best shooter, Kani Boy. Au sio bana? Tukutane for the next time for the next content. Ciao.